Ummatan wasata. Tuisomeni aya taratibu, kipande baada ya kipande. Mwenyezi Mungu asema hivyo ndivyo sisi tumewajalia nyinyi Waislamu. Kuwaje nyinyi mwanzo muwe ni umma, kisha umma wenyewe uwe ni umma wenye sifa inayoitwa wasata. Sasa hapa tusimame katiti. Ni nini maana ya wasata? Umma iko wazi, na haya ni maudhui sitaki kuyangia sasa hivi. Ni maana sisi natija itakayokuya mwisho, natija ashahada, ni lazima ipekweshe na zitu ziwili misingi yake. Kwanza kuwe na umma, yani Waislamu, si madhhab. Na hapa ndipo pale minne nao mtu adai madhahabi yake sura yatakaokuwa ni sahihi na wengine wote mwapotevu, wote tangia motoni, hakuna siku atatoboa katika hii ardhi. Hakuna siku ataweza kusimama kwa jina la umma wa Kiislamu. Hakuna leo. Na hatuwezi kuketi siku zote twaishi ni zikundi kundi twatukanana paka kutoke yambo tuje umma. Umma hauundwi kwa siku moja. Umma ni process ya day to day. Ikiwa day to day sisi twakatana twa nini ati twangoja mwezi uandame wa mwezi wa Ramadhani tuwe ni umma. Katika upuzi tulionao moya ni huu, poleni. Ati umoya wetu mkubwa ni kungoja mwezi umeandama, takwa Waislamu takawafunge siku moja kesho, sijui Waislamu watakawatoe idi moja kesho. Umoya hauko kwenye kufunga siku moja, wala haungoji Ramadhani paka Ramadhani, wala haungoji idi paka idi. Sisi tuko kwenye process ya twatakikana tuwe ni umma kila siku na tuwe ni khaira umma, na hatuwezi kuwa ni umma mpaka tulielewe neno umma ni nini. Umma la maanisha ni mkusanyiko wa makundi mbalimbali, makabila mbalimbali, misimamo mbalimbali, makundi mbalimbali na kila aina, waje pamoja wakusanywe na mambo yanaowashirikisha, watembee katika kujenga shahada. Umma.